Kabla sijaingilia mada hapo, Kadzo, wasichana wa kileo wamepotea mahali kidogo, kwa sababu wasichana wa kileo wamepotea mahali kidogo, kwa sababu wewe ukae na mume miaka 5, miaka 2, miaka 3, hujiulizi leo kuna kifo, hujiulizi leo mimi niko naye hapa nitasimamiwa na nani, nitatetewa na nani?
Nani? Naam.
Huna chochote. Unaona, jambo la kwanza lazima wawe na fahamu, kujua kuishi. Watu husema ukiishi na mtu miaka mingi we ni mke, lakini sivyo vile. Uke una sheria zake, unaweza zungumza, unaweza jitetea hata bila kufunua mdomo. Vyeti tu peke yake vinaweza kukusaidia. Na pia ukiwa umekubali kuoleka ukawa umejitetea, we umwambie mambo ya kuja kuishi kigirlfriend, mimi siyawezi, manake hata katika dini imekataa au akutakani awara, unaambiwa olewa ni stara. Mwenyezi Mungu hataki zinaa, anataka mke, mtoto wa mtu umemwoa, famili mzima inamjua, wazazi wanamjua, majirani wanamjua, chochote kitokea mke wa fulani. Wewe leo hii unakaa miaka yote, mtoto wa kike unakita tu pale, unapoteza miaka yako, unapoteza sifa za mama zako, wazazi wako. Umeketi tu kama jiwe limeokotwa likaja likaekwa, wakati vikiiva vikilipuka, huna pa kushikilia. Ni makosa. Nyinyi watoto wa kike pale mlipo, jueni, ukitumbukia pahali tumbukia na mawili, hakutaki mkule switi switi, na wewe ukijua unajipanga.